Habari za asubuhi. Ya karibuni kwenye briefing au press release ya leo ambayo tulitaka tu kuwapa taarifa hasa hasa kwenye masuala kama matano hivi. Moja, kuwajulisha Watanzania na Wanayanga kwa ujumla hali ambayo sisi tuliikuta wakati tunaingia hapa mwezi Mei, kwa sababu kuna dhana kwamba labda hapa hela zilikuwa ziko nyingi, hazitumiki vizuri, watu mbona hawalipwi, fund nani, wanaotoa pesa wako wengi, lakini hali halisi pengine watu hawajui nini kipo ndani. Kwa tulipokuja hapa mwezi wa tano tulikutana na madeni ya muda mrefu ambayo klabu ilirithi, na kwa sababu huu ni uongozi, walioacha madeni wenzako na wewe ni kiongozi lazima uyabebe. Kwa hiyo tulikuwa na madeni ya aina kama nne. Moja ilikuwa ni deni la serikali ambalo ilikuwa ni kule TRA kulipia masuala ya nyumba na vitu vingine ya eneo. Kwa hiyo lile ilikuwa ni deni kubwa ambayo tulikuta kama milioni 800 na yenyewe baada ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo ile ilikuwepo, iko pale. Deni nyingine kubwa tulikuta ilikuwa ni signing fee ya wachezaji. Wamesaini hapa kwa miaka miwili, wengi walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo yale madeni ilikuwa lazima tuyarithi. Na ukiangalia gharama tu ile signing fee alikuwa anadai wachezaji ni milioni 250. Kwa hiyo tunaanza na ile ya serikali, tukakuta deni la pili hili la milioni 254. Lakini kama hiyo haitoshi, tulikuwa pia na madai ya makocha waliokuwepo na wakaondoka. Kwa mfano yule mzee nani ile Hans Pluijm, tulikuta deni lake hapa dola ya milioni 100 na kitu. Tumkuta deni la yule kijana golikipa Rostant milioni 60. Tulikuta deni jingine la Ngoma Obrey Chirwa, mishahara yao, George Lwandamina dola milioni dola shilingi milioni 100 na kitu. Kwa hiyo ukitizama madeni yale ya wachezaji signing fee milioni 254. Ukitizama deni la kwanza la serikali milioni 800 na kitu. Na bado tulikuwa na madeni ya technical bench na wachezaji walioondoka ni milioni karibu 600. Sasa unakuja kundi jingine tena la watu binafsi, madeni yale yalikuwa ni milioni 217 tumeyakuta. Na unakuja sasa kwenye taasisi za serikali na kwenye kulikuwa na madeni mengi. Kwa hiyo tulikuta hali ambayo haikuwa salama, lakini tukasema sababu sisi ni viongozi, itabidi ule mzigo tuubebe, na kweli tuliubeba, tukaanza kupunguza madeni yale kidogo kidogo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Unadaiwa na serikali, unadaiwa na wachezaji signing fee, unadaiwa na mishahara ya wachezaji, mishahara kwa miezi 8. Unadaiwa madai ya walimu, wachezaji ambao waliachwa, wachezaji ambao walikuwepo, na bado service providers, na bado wafanyakazi wa kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu, lakini wakati huo lazima uanze usajili. Uanze usajili, na usajili tu unakuta kwa mfano angalia pa karatasi, usajili tuna timu nyingi hapa. Lazima tusajili timu ya wakubwa ambayo almost tutumia karibu milioni 500. Lazima usajili timu ya kina mama Yanga Princess. Ukichanganya wote wawili hao utakuta karibu milioni 600. Bado lazima usajili timu ya under 20, usajili under 17. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi. Sasa ukitazama mwisho wa siku mapato yanayokuja kwenye klabu na matumizi haviendani. Kwa